Leo tunaangalia phase ya pili ya kuandaa strategic plan ambayo tunaita situational analysis, ambapo hii phase ni ya muhimu sana ambayo inatusaidia kuelewa hali halisi ya taasisi, lakini pia tunaweza tuka identify key challenges na ku uncover opportunities ambazo zinaweza kusaidia organization igrow. Na step hii inatupa kama foundation ya kufanya strategic plan development ambayo tuta assess internal and external factors kwa ufupi na kuziangalia kwa kiasi gani zina impact organization objectives whether positively or negatively. Sasa step hii inaanza phase hii inakuwa ina steps kama sita hivi, ambapo step ya kwanza huwa tuna review institutional performance. Hapa tunaangalia performance ya organization against zile past targets ambazo zilikuwa tumeziset, na hii mara nyingi huwa tunaangalia kwenye progress reports zilizopita au na monitoring reports kama zipo. Lakini pia tuna evaluate achievement against goals, tukiangalia pia kwenye KPIs, lakini pia tunaangalia gaps ambazo zimejitokeza kwenye performance hizo reports. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuangalia kitu cha kwanza. Cha pili, tunakuja kuconduct environmental scanning. Pia tunafanya kitu kinaitwa environmental scanning ambacho kimsingi hapa tunaangalia vitu viwili, tunaangalia SWOT analysis na tunaangalia PESTEL analysis. Tunaangalia strength, weakness, opportunities pamoja na threats ambazo zipo au challenges, lakini pia tunaangalia tunafanya analysis ya political, economical, social, technological, environmental and legal factors. Hizi zote tunaziangalia external and internal issues ambazo zina affect performance ya organization, inaweza zika affect positively au negatively. Lakini pia tunaangalia fursa zipi ambazo zipo kwa maana ya opportunities, ili tu capitalize kwenye hizo na tuweze kutap na strength zetu tuweze kuzitumia kama msingi wa sisi kufanya strategic planning. Weaknesses tuweze kuziaddress ili tuzipunguze, threats kama zipo au challenges tuweze kutengeneza mitigation measures. Kwa hiyo hicho ni step ya pili katika process ya kufanya strategic planning. Lakini pia tunafanya kitu kinaitwa stakeholders analysis. Stakeholders analysis, tuna identify key stakeholders, internal and external stakeholders, na kuangalia expectations zao, interest zao pamoja na influence kwenye organizational performance. Kwa hiyo tutafanya hizo, huwa unatakiwa uzifanye na una document zile stakeholders concern na ku align with our institutional goals wakati tunatengeneza goals za institution. Cha nne ambacho tunakifanya kwenye step ya nne ni kureview national and international development programs, ambazo tuna programs mbalimbali za kitaifa, development programs kama vision za ya nchi. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia Vision 2050, tuna Sustainable Development Goals, tuna agenda za EU, Agenda 2063 na so many other development frameworks. Tutaziangalia, kuna masuala ya sera ambazo zina guide taasisi yako. Tutazungumzia sectoral strategic plans, kama kuna strategic plans specific kwa sekta ambayo unafanyia kazi. Kwa hayo yote yataangaliwa national and international framework ambazo zina govern masuala ya strategic plan. Yote tunaangalia kiasi gani hizo statement zinatakiwa zialign, kiasi gani strategic plan yako inatakiwa ialign na hizo national and international development frameworks. Lakini pia tunafanya problem au need assessment. Tunafanya problem assessment au need assessment especially kwenye core functions. Kama una core functions za taasisi, lazima uhakikishe unazifanyia problem analysis au need assessment, ujue what are the issues za kuziaddress, ujue zile the focal problems. Problem analysis waga tunafanya ili tujue the critical issues au focal issues za kuziaddress. Tatizo hasa ni nini au issue hasa ni nini ambayo inatakiwa uiaddress ilete impact. Na mara nyingi waga tunatumia tool hapa tunasema problem tree ili tuweze kupata, tukigeuza problem tree tunapata objective tree. Kwa basically hapa ni muhimu sana. Kwa hiyo tutazifanya, huwa unatakiwa uifanye hiyo pia ili uweze ku identify key issues ambazo zinahitaji kuwa addressed na strategic plan yako. Lakini pia huwa tuna identify critical issues. Critical issues, baada ya kufanya analysis zote, ya situation analysis nzima, huwa tuna come up na issues ambazo sasa zinahitaji kuwa addressed na strategic plan yetu. Na cha msingi issues zinaweza zikawa nyingi, ndio maana tunaziita critical.
Una prioritize, unachukua zile issues ambazo kweli zinaleta impact, kuzitakia, kuziwekea strategies, kuziwekea malengo ili ziweze kutusaidia. At the end of the day, tukimaliza hii process, tunatakiwa tufanye documentation na kuwa na report ya situational analysis, ambayo hii report ina summarize hizo key issues kwenye situational analysis na itatusaidia sana kwenye kufanya stage inayofuatia ya strategic planning. So hiyo ndio stage ya situational analysis ambayo lazima ifanyike vizuri sana, situational analysis. Otherwise usipoifanya vizuri situational analysis, utajikuta umekuja na strategy ambazo ziko hazireflect uhalisia wa taasisi, na mwisho wa siku utajikuta miaka 5 inaisha, taasisi haijafanya mabadiliko makubwa ambayo watu walikuwa wanayategemea. Hope itakuwa umenipata vizuri. Usisite kuendelea kuangalia video zinazofuata, na ili uweze kupata hizo video, tafadhali hakikisha kama bado haujasubscribe una subscribe kwenye hii channel ambayo tunaangalia hii clip, na ukisha subscribe uhakikishe kwamba unabofya ile alama ya kengele, basi ili tukipost tu notification unakuwa wa kwanza kupata notification kwamba kuna clip mpya imekuwa posted. Thank you, tuonane kwenye session inayofuata.